Naomba ndani tutoke pia. Naomba ndani tukishamaliza
Kutoka Yesu amefufuka kwanza kutoka wafu.
Waombolezaji wote, nipende kusema poleni sana kwa msiba huu, ni wetu sote, umetugusa sote. Aidha pia natambua kuna uwepo wa viongozi wa serikali pamoja na maafisa wa ulinzi na usalama. Tunatambua uwepo wenu na kazi yenu mliofanya, na tunawashukuru sana kila mmoja wenu kwa ushirikiano ambao umetoa tangia ambapo tumepata habari za msiba huu mkubwa hapa Kilimanjaro na katika wilaya yetu ya Rombo, na kwa umaalum katika tarafa za Tarakea na Useri. Tunasikia na tunajua kwamba imetugusa kila mmoja wetu, na wengi wenu wamekimbilia familia hii kwa kuweza kutoa faraja na mawazo na michango mbalimbali ili kuweza kuona ya kwamba tunakuja kuhifadhi miili ya wapendwa wetu kwa heshima na kwa usalama, kwa utaratibu wote kama ilivyo leo. Nipende kutoa pia shukrani kwa ajili ya viongozi wa mkoa, nao wametoa ushirikiano mkubwa tangia walipopata habari hii ya ajali iliyowapata ndugu zetu wana Kilimanjaro. Kwa hiyo tunatoa shukrani pia kama viongozi wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania katika wilaya ya Rombo, hata kwa ajili ya mkuu wa wilaya na viongozi wenzake. Tunasikia pia wametoa ushirikiano mkubwa katika kutufariji na kusimama nasi kwa ajili ya tukio hili kubwa. Tumekuja hapa jioni ya leo, natambua kumekuwepo na ibada ya kwanza ambayo imefanyika hapa hapa. Baba Paroko ameongoza ibada ambayo pia ilitangulia na maziko yamefanyika vizuri kwa ajili ya mama yetu ambaye tayari ameshahifadhiwa kwenye nyumba yake ya kusubiri siku ya ufufuo. Na sasa sisi tumekuja hapa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa mama yetu Cecilia pamoja na mwanawe Godfrey.
Kifo. Mama Antonia mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2024 alipata ajali ya gari iliyopelekea mauti akisafiri kutoka harusini kwa mtoto wake mkoani Dar es Salaam. Ajali hiyo alipata eneo la Bwiko Korogwe mkoani Tanga akirudi Tarakea Rombo. Shukrani. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 unasema, furahini siku zote, kukoma shukrani kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tukiongozwa na neno hilo, tunamshukuru sana Mungu yeye aliyemleta Mama Antonia kwa makusudi yake, na majira yalipotimia amemtoa kwake mapenzi yake yatimie.
Kwa kweli tulipopata taarifa hii ya kuondokewa na ndugu zetu hawa wanne, tulipokea kwa masikitiko makubwa sana. Ndugu hawa walikuwa ni wazaliwa wa familia hii, lakini makazi yao makubwa yalikuwa ni kule Tarakea. Lakini kama nyumbani, nyumbani hapasahauliki. Tulipewa hiyo taarifa, tumeipokea kwa masikitiko makubwa. Familia poleni sana. Basi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge ambaye ni mbunge wa jimbo letu Profesa Adolf Mkenda na waziri wa elimu, naye amenituma nitoe salamu za rambirambi. Kwa kweli naye alipopokea taarifa hii alipokea kwa masikitiko makubwa sana. Ilibidi leo awe hapa, lakini kulingana na shughuli za kikazi basi hakuweza kufika, lakini nimemwasilisha kwa kutoa salamu za rambirambi kwamba poleni sana, lakini rambirambi yake tayari alishaiwasilisha. Lakini pia nimesimama kwa niaba ya diwani wa Tarakea Mutamburu, yeye ndiye alikuwa na hawa wananchi kule Tarakea, naye pia alipokea kwa masikitiko makubwa. Ndugu zangu wapendwa, kifo cha watu wanne sio jambo la lele mama.
Msiba
Huu msiba ni mkubwa, kama wilaya tumetikisika na sisi wenyewe tumeona kabisa tumepata pigo kubwa. Familia tunawapa pole sana, watoto wa marehemu, ndugu jamaa wote ambao tunawafahamu hawa, kwa kweli Mungu ailaze roho za marehemu hawa pema peponi. Kwa kweli huu msiba ulitakiwa aje mwenyewe mkuu wa wilaya, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ambayo ameshindwa kuja, lakini kwa sababu sisi pale tupo na sisi ni wasaidizi wake, hakijaharibika kitu. Kwa hiyo tumekuja kuungana nanyi kwenye huu msiba mzito. Mimi niliyosimama hapa naitwa Ali Msafiri, mimi ni afisa tarafa wa tarafa ya Mashati.